Sema Roho Mtakatifu, Roho, Roho, nakuhitaji, sema Roho, unihudumie, Roho, nakuhitaji, sema Roho, Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako juu, mwambie Roho Mtakatifu. Funika macho yako kabisa. Sina msaada mwingine Roho, wewe ni mtetezi wangu leo, wewe ni kimbilio langu wakati wa shida. Roho, jua ninavyokuhitaji, uniguse tena jioni ya leo. Wewe ni msaada wangu Roho, wewe ni kila kitu kwangu. Nimeshuka kwako na kutegemea, maana wewe ni msaada wangu Roho, wewe ni kila kitu kwangu. Sina Mungu mwingine ila wewe. Roho, ona machozi yangu navyokulilia leo, natamani Roho, najua wewe ndio msaada wangu kwenye madhabahu hii. Najua una kitu kwa ajili yangu leo. Najua unafungua majibu yangu Roho. Najua umekuja kwa ajili yangu Roho. Najua unataka kusema na mimi leo. Acha nikukaribishe, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho. Jesus, Jesus, apake mafuta yako mabichi Roho. Shuka tena kwa nguvu zako na uweza wako, ukitembea kama moto, kama moto.
Wakati ukiwa umeendelea kumuinua, nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Ukiwa hapo hapo, inua mikono yako tu juu, inua tu mikono yako juu kwa imani. Iko mikono ya rohoni ambayo itaambatana na hiyo mikono yako. Inua tu, inua tu tena, inua tu tena. Kuna kitu ninaona ndani ya mtu. Inua tu, maana mkono wa ndani unainuka na huo. Inua tu. Ninaona nguvu ya Mungu inaenda kuingia ndani yako sasa. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja sasa kusema na wewe, roho yako iwe wazi. Yesu akasema, ninabisha hodi malangoni mwako, atakayefungua mlango wa moyo nami nitaingia. Yesu anabisha hodi sasa na anakuja ndani yako kupitia neno la Mungu. Ufunuo 3:20. Hilo neno sasa, ufungue mlango wa moyo wako kwa imani. Naona kabisa mambo makuu yanakwenda kutokea kwako. Sauti ya mtumishi wa Mungu inakwenda kuwa sauti ya Mungu kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Piga tena makofi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Basi wakati ukiwa umesimama, kabla hujakaa, nimwambie mtumishi wa Mungu sasa aliyesimama mbele yangu, huyu ndiye Mwalimu Samwel Kibiriti kutoka Mbeya, lakini kwa watu wa Boma ambao wamehudhuria madhabahu hii sio wageni sana kumwona, lakini nimkaribishe yeye ambaye ndiye anaenda kutulisha neno siku 8. Nimkaribishe kusalimia, alafu upokee kile ambacho ameweza kuja nacho. Haleluya. Kabla hajatamka neno, kumbuka neno la Mungu lasema yeye ampokeae nabii ataipokea thawabu ya nani? Na ampokeae mwenye haki kwa imani atapokea thawabu ya mwenye haki. Kama moyo wako uko tayari kupokea, utapokea katika jina la Yesu. Pigie makofi. Karibu mtumishi. Karibu sana. Amen, amen.
Fungua nami kitabu cha Kutoka sura ya 32. Simama kwa miguu yako. Kutoka sura ya 32 mstari wa 29. Kitabu cha Kutoka Sura ya 32 mstari wa 29. Biblia inasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu na mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Narudia tena.
Amina.
Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Hebu sema kujiweka wakfu.
Kujiweka wakfu
Kujiweka wakfu.
Kwa nini?
kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa nini ujiweke wakfu kwa Bwana? Anasema ili awape baraka leo. Kwa hiyo kuna uhusiano wa kiroho kati ya Mungu kukupa baraka zake na wewe kujiweka wakfu kwake. Kwa hiyo kama haujajiweka wakfu kwa Mungu, kuna aina za baraka Mungu hatakupa, kwa sababu mlango wa kufungua hizo baraka ni wewe kujiweka wakfu.
Wakfu.
Tuko pamoja?
Amina.
Angalia kitabu kile cha Hosea sura ya 9 mstari wa 10. Hosea sura ya 9 mstari wa 10. Biblia inazungumza maneno haya. Hosea 9 mstari wa 10 anasema, mimi nalimkuta Israeli kama zabibu nyikani, nami naliona baba zenu kama matunda ya mtini yaliyoiva kwanza, wakati wake wa kwanza. Lakini walikwenda Baali Peori, wakajiweka wakfu kwa kitu cha aibu, wakawa chukizo kama kitu kile walichokipenda. Wakajiweka wakfu kwa Baali Peori, maana yake walijiweka wakfu kwenye miungu. Kwa hiyo Kutoka, Musa anasema mjiweke wakfu kwa Bwana. Kwenye Hosea, Mungu anaona wana wa Israeli hawajajiweka wakfu kwake, ila wamejiweka wakfu kwenye miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunazo siku 8 za semina, na sio siku nyepesi sana katika semina hii, lakini tunahitaji sisi tukajiweke wakfu kwa Bwana ili Mungu atuhudumie sawa sawa na kusudi lake, na ili Mungu atende kama alivyopanga na alivyokusudia. Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka kukuongoza maombi haya ya kujiweka wakfu. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema.
Ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema.
E Mungu Baba, ninakubali mbele zako ya kwamba katika ulimwengu wa roho inawezekana mimi, wazazi wangu, familia na ukoo hawajatuweka wakfu kwako, wametuweka wakfu kwenye miungu migeni.
Ee Mungu Baba, ninakubali mbele zako ya kwamba katika ulimwengu wa roho inawezekana mimi, wazazi wangu, familia na ukoo hawajatuweka wakfu mbele zako, wametuweka wakfu kwenye miungu migeni.
Kama ulivyowatazama wana wa Israeli ukawaona wamejiweka wakfu kwa Baali Peori, maana yake kwenye miungu.
Kama ulivyowatazama wana wa Israeli ukawaona wamejiweka wakfu kwa Baali Peori, maana kwa miungu.
Ee Mungu Baba, katika damu ya Yesu, siku ya leo ninakataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu kumilikiwa na miungu migeni.
Ee Mungu Baba, katika damu ya Yesu, siku ya leo ninakataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu kumilikiwa na miungu migeni.
Inawezekana kwa sababu wazazi wangu na ndugu zangu wametuweka wakfu kwenye miungu, na miungu inafanya vita na mimi kwenye eneo la neno, ili nisielewe, ili nisifahamu, ili nisipokee.
Inawezekana kwa sababu wazazi wangu na ndugu zangu wametuweka wakfu kwenye miungu, na miungu inafanya vita na mimi kwenye eneo la neno, ili nisielewe, ili nisifahamu, ili nisipokee.
Kwa jina la Yesu Kristo ninajitoa kuwa chini ya miungu kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu ninajitoa kuwa chini ya miungu kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo, sawasawa na kitabu cha Kutoka 32, Musa aliwaambia wana wa Israeli wajiweke wakfu kwa Bwana.
Siku ya leo, sawasawa na kitabu cha Kutoka 32, Musa aliwaambia wana wa Israeli wajiweke wakfu kwa Bwana.
Nami leo ninakubali kujiweka wakfu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu.
Nami leo ninakubali kujiweka wakfu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu ninajiweka wakfu kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kupitia damu yake, ili mkono wako wa nguvu zako na uweza wako, ee Mungu Baba, ukanihudumie ndani ya siku hizi 8.
Kwa damu ya Yesu ninajiweka wakfu kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kupitia damu yake, ili mkono wako na nguvu zako na uweza wako, ee Mungu Baba, vikanihudumie ndani ya siku hizi 8. Ninaweka siku 8 kwa semina hii wakfu kwenye madhabahu yako.
Ninaweka siku 8 kwa semina hii wakfu kwenye madhabahu yako, roho yangu, akili zangu, fahamu,
Moyo wangu, akili zangu, fahamu zangu, mawazo yangu, nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu na kila kitu ninaviweka wakfu kwenye madhabahu ya Mungu Baba kwa damu ya Yesu.
nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu na kila kitu ninakiweka wakfu kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu.
Masikio yangu ya ndani na ya nje nayaweka wakfu kwenye madhabahu ya Mungu Baba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sikio yangu ya ndani na ya nje nayaweka wakfu kwenye madhabahu ya Mungu Baba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu, jiweke wakfu kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku 8 za semina ambayo Mungu imekubalika mbele zako katika mji huu wa Poma hai, katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Mungu, tunakuja mbele zako katika damu ya Yesu Kristo, tunajiweka wakfu mbele zako kwa ajili ya semina hii. Tunaiweka wakfu semina hii wakfu mbele zako siku zote 8, ratiba yote ya vipindi tunaiweka wakfu kwako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, mawazo yetu tunayaweka wakfu kwako, akili zetu tunaziweka wakfu kwako, mioyo yetu tunaiweka wakfu kwako, fahamu zetu tunaziweka wakfu kwako, masikio yetu tunaweka wakfu kwako, roho zetu, nafsi zetu tunaziweka wakfu kwako, ili kila kiungo kikapate kupokea neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapangua miungu yote ambayo imekabidhiwa kwetu, ninavunja roho za umiliki wa miungu migeni kwenye mawazo yetu, kwenye mawazo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye masikio yetu. Ninavunja huo umiliki wa miungu migeni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu katika fahamu zetu, ninaachilia damu ya Yesu katika masikio yetu, ninaachilia damu ya Yesu katika mioyo yetu, ninaachilia damu ya Yesu katika nafsi zetu, katika roho zetu na miili yetu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikapate kunena mema, ikanene ukombozi, ikanene wokovu, ikanene kufunguliwa, ikanene kuokolewa, ikanene mema katika uchumi na katika afya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninahitaji unihudumie ndani ya siku hizi 8.
Bwana Yesu, ninahitaji unihudumie ndani ya siku hizi 8.
Moyo wangu una kiu na shauku ya kukutana na wewe.
Moyo wangu una kiu na shauku ya kukutana na wewe.
Najua ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu mimi, ulimwaga damu yako kwa ajili ya maisha yangu.
Najua ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu mimi, ulimwaga damu yako kwa ajili ya maisha yangu. Unafahamu, ninafahamu ya kwamba uweza, nguvu, mamlaka viko kwako, na siku 8 hizi Yesu Kristo ukajifunue, ukapite katika malango yako ya uchumi na afya, ukaufungue uchumi wangu, maisha yangu, ili Mungu Baba nifurahie yale maisha ulionipangia, ulioniandalia hapa duniani.
Ninafahamu ya kwamba uweza, nguvu, mamlaka viko kwako, na siku 8 hizi Yesu Kristo ukajifunue, ukapite katika malango yangu ya uchumi na afya, ukaufungue uchumi wangu na afya yangu, ili Mungu Baba niyafurahie yale maisha ulionipangia, ulioniandalia hapa duniani. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, najiweka chini yako, ukachukua nafasi ya kusema nami na kunifundisha kwa uweza wako na kwa nguvu zako.
Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, najiweka chini yako, ukachukue nafasi ya kusema nami na kunifundisha kwa uwezo wako na kwa nguvu zako.
Ninakataa kila mashambulizi ya adui shetani na vipingamizi vya adui shetani, ninaving'oa na kufunga kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila mashambulizi ya adui shetani na vipingamizi vya adui shetani, ninaving'oa na pasua kwa jina la Yesu.
Ninaachilia wepesi na utayari wa kupokea na kuhudumiwa na madhabahu ya Mungu Baba katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Naachilia wepesi na utayari wa kupokea na kuhudumiwa na madhabahu ya Mungu Baba katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba na kushukuru.
Naomba na kushukuru.
Amen. Pigie makofi Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Naomba uweze kuketi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai aliyetupa nafasi hii mimi na wewe kuungana pamoja katika semina hii ya siku hizi 8. Haleluya. Ni siku 8 za kupokea kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Ni siku 8 za kuhudumiwa na mkono wa Mungu aliye hai. Na Mungu yuko hapa, Yesu Kristo yuko, Roho Mtakatifu yuko, na malaika wako tayari kukuhudumia ndani ya siku hizi 8. Andaa moyo wako, andaa imani yako kupokea kutoka kwa Mungu wetu aliyetuandalia semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Maajabu pamoja na watumishi wa Mungu na kanisa kwa ujumla kwa ajili ya kutoa mioyo yenu na kutoa nafasi ya kunikaribisha kuwa pamoja nanyi ndani ya siku hizi 8. Somo tulilonalo katika semina yetu ya siku hizi 8 linasema ukombozi wa malango. Somo tulilonalo ndani ya siku hizi 8 lina kichwa kinachosema ukombozi wa malango ya uchumi na afya yako. Ukombozi wa malango ya uchumi na afya. Hili ndilo somo ambalo Mungu ametupatia. Ukombozi wa malango ya uchumi na nini? Na afya. Haya ni maeneo mawili sana ambayo yanatesa watu wengi. Wanadamu wengi waliookoka na wasiokoka, kati ya maeneo makubwa katika maisha yao ambayo yanawasumbua na kuwatesa ni eneo la uchumi na eneo la nini? La afya. Na maeneo haya mawili yanazalisha matatizo mengine ambayo yanajitokeza kwenye maisha ya mtu. Haya ni maeneo ya msingi sana ambayo yanahitaji kupata ufahamu na upate maarifa ya kiungu au maarifa ya kimbingu katika eneo la uchumi na eneo la afya. Kuna watu wamekaa vizuri kwenye uchumi, lakini kwenye afya ni tatizo. Na kuna watu wengine unakuta wamekaa vizuri kwenye afya, lakini kwenye eneo la uchumi ni tatizo. Lakini kuna watu wengine maeneo yote mawili, eneo la afya na eneo la uchumi, hawako vizuri. Na sio mpango wa Mungu ya kwamba uteseke kwenye eneo la uchumi au uteseke kwenye eneo la afya. Hapana, sio mpango wa Mungu. Maana yake ni kwamba kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinafanya kazi na kusababisha mazingira unayoyaona yajitokeze kwenye maisha yako. Sasa Mungu ametupa siku hizi 8 za semina ili apate kutusemesha na apate kuachilia maarifa na kutuhudumia katika semina hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika haya maeneo mawili. Sasa leo nataka kuweka utangulizi wa somo hili. Hebu sema utangulizi.
Utangulizi.
Haleluya.
Amen.
Kati ya siku zinazonisumbua kwenye semina ni siku mbili tu. Yaani ndio siku mbili zinazisumbua sana katika eneo la semina.
Amen.
Siku ya kwanza ya semina na siku ya mwisho ya semina kwangu zinakuwa ni siku ngumu sana. Kwa sababu siku ya kwanza unaotengeneza msingi utakaobeba semina yote unayofanya, na siku ya mwisho unatakiwa na mbingu uhakikishe alichokubebesha kuanzia siku ya kwanza na kukutuma wewe umekimaliza. Kwa sio siku nyepesi, lakini kwa sababu yuko Roho Mtakatifu, yeye atarahisisha kila kitu, kitaenda sawa sawa sana mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nataka tupite kwenye mistari kadhaa, alafu nitakupeleka kwenye pointi ambazo natakiwa leo kama utangulizi wa somo letu. Fungua nami kitabu kile cha Isaya sura ya 28 mstari wa 10. Fungua nami kitabu kile cha Isaya sura ya 28 mstari wa 10. Isaya 28 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Angalia pia kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 16. Kitabu Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema, na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu. Na wote watakaoenenda kwa kanuni, watakaoenenda
Kwa kanuni.
kwa maombi, si ndio? Watakaoenenda kwa kufunga, si ndio?
Amen.
Watakaoenenda kwa kukemea, watakaoenenda kwa kuvunja, watakaoenenda kwa kung'oa, si ndio? Biblia inasema hivyo kwenye Wagalatia 6.
Hapana.
Haleluya. Paulo anasema na wote watakaoenenda kwa kitu gani?
Kwa kanuni.
Kanuni. Hebu sema kanuni.
Kanuni.
Hebu sema kanuni.
Kanuni.
Kwa hiyo kwenye Isaya 28 mstari wa 10 anasema ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya nini?
Amen.
Ya kanuni. Sasa pointi yangu mimi iko kwenye kile kipengele kinachosema kanuni. Nataka uelewe ya kwamba ulimwengu wa roho unaoongoza maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wa mwili unaongozwa na kanuni. Na ukitaka kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako, ni lazima uelewe kanuni zinasemaje katika hilo eneo. Kwa mfano, kama wewe unafanya biashara na unataka ufanikiwe kwenye biashara, lazima ujue kanuni za kiroho zilizomo ndani ya neno la Mungu, maana yake Biblia, zinaeleza nini kwa habari ya biashara. Kama unataka kufanikiwa kwenye ndoa, lazima ufahamu kanuni za ulimwengu wa roho zilizomo ndani ya Biblia zinasema nini kwa habari ya ndoa. Kama unataka kufanikiwa kwenye elimu, lazima ujue kanuni za ulimwengu wa roho zilizoko ndani ya Biblia zinaeleza nini kwa habari ya elimu. Kwa hiyo kila eneo la maisha yako ukitaka kufanikiwa, lazima ujue kanuni, kwa sababu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, jinsi Mungu alivyotengeneza, umefungwa ndani ya kanuni, sio ndani ya maombi. Nataka uelewe hili jambo. Ulimwengu wa roho ulipoumbwa na Mungu na ulimwengu wa mwili vimefungwa ndani ya kanuni, sio ndani ya maombi. Utasema kivipi? Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili, hauoni maombi, ila unaona kanuni ambazo Mungu anamweleza mwanadamu aliyemweka duniani azifuate. Mwanzo sura ya 3 na kuendelea ndipo maombi yanakuja kujitokeza. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unaongozwa na kitu gani? Kanuni. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye uchumi na ukitaka kuwa na afya njema, lazima ujue kanuni zinazoongoza uchumi, zinazoongoza afya kutokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na saa nyingine ukienda hospitalini wanakueleza kanuni za kuwa na afya njema. Madaktari wanakueleza kabisa, wanakuambia chakula fulani usizidishe kula, usitumie sana chumvi, usitumie sana sukari. Kwa nini? Wanakueleza kanuni. Wanakueleza madaktari ya kwamba ukipika mboga usiweke chumvi wakati mboga ziko mezani. Wanakuambia usiweke sukari wakati chai tayari iko mezani. Unatakiwa chumvi na sukari uviweke vichemkie kwenye moto. Zile ni kanuni. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wanakueleza kanuni nyingine ya kwamba uwe na muda mzuri wa kulala, kupumzika. Hizi ni kanuni. Nachotaka uelewe ya kwamba kuwa na afya njema kwenye mwili wako, lazima ujue kanuni za Biblia zinaeleza nini kwa habari ya afya ya mwili. Unajua watu wengi sana wanafikiria kwamba kwenye Biblia hakuna kanuni za kulinda mwili. Biblia inaeleza Haleluya. Kwa hiyo ndani ya siku hizi nane, ndani ya siku hizi nane, kwa neema ya Mungu na kuongozwa Roho Mtakatifu, tunataka kwenda kuachilia kanuni za kufanikiwa kwenye uchumi na afya yako zilizoko ndani ya neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu litaenda kutufunulia hizo kanuni ili tutembee nazo, tuishi nazo na tuweze kuzifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza.
Amen.
Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Zaburi 23 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mchungaji wangu, mchungaji wangu,
Bwana ndiye nani? Bwana akiwa mchungaji wako hutakiwi kufanyeje?
kupungukiwa na kitu, na kitu.
Kupungukiwa. Kwa nini hutakiwi kupungukiwa na kitu? Kwa sababu Bwana ni nani? Ni mchungaji.
Mchungaji wangu.
Tuko pamoja?
Amen.
Okay. Mtu anapookoka, Yesu Kristo ndiye anayetakiwa kumchunga. Tuko pamoja? Kama vile mtu aliyeko kwenye dhambi anachungwa na nani? Na shetani. Mtu anapotoka kwenye dhambi, anapompokea Yesu Kristo, Yesu Kristo anachukua dhamana ya kukuchunga, yeye akiwa mchungaji, alafu wewe unakuwa kondoo. Tuko pamoja? Lakini nataka uelewe, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Wangu.
Kwa hiyo lazima ukubali Yesu awe mchungaji. Kuna tofauti ya Yesu Kristo kuwa mwokozi wako, kuna tofauti ya Yesu Kristo kuwa mfalme wako, kuna tofauti ya Yesu Kristo kuwa kuhani wako. Hizi ni ngazi na ana kazi zake. Yesu ukitaka Yesu akuongoze kama mfalme kuna faida zake. Ukitaka Yesu akuongoze kama kuhani kuna faida zake. Sasa ukitaka Yesu akuongoze kama mchungaji lazima ukubali kuchungwa. Wakristo wengi hawataki kuchungwa. Yesu aweza akakuchunga kama hujakubali kutoka ndani ya moyo wako. Yeye achukue dhamana kama mchungaji wa kukuchunga na kukuongoza. Haleluya. Sio wewe unayejiongoza, yeye atakuongoza.
Amen.
Utakapokubali akuchunge, utakapokubali akuongoze, ndipo kipengele kinachokuja kinachosema sitapungukiwa na kitu itatimia kwako.
Amina.
Wengi mtasoma huo mstari, mtaukariri huo mstari, lakini hauwezi ukaleta matokeo kama hujakubali. Cha kwanza kabla ya kupungukiwa ni wewe kukubali Yesu awe mchungaji. Tunaelewana?
Amina.
Yesu awe nani?
Mchungaji,
Okay. Kati ya mchungaji na kondoo, nani anayejua malisho ya chakula yalipo? Kati ya mchungaji na kondoo, nani anayejua malisho?
mchungaji.
Kondoo ndiye anayejua malisho.
Hapana.
Ni nani?
Mchungaji
Kazi ya mchungaji ni kufanyeje? Ni kumwongoza kondoo mpaka mahali palipo na nini?
na malisho.
Na malisho. Kwa hiyo kondoo hana ufahamu ya kwamba malisho yake yako wapi, ila mchungaji ndiye anayejua. Tuko pamoja? Sasa hebu fikiria, mchungaji anamuongoza kondoo kwenda kwenye malisho, alafu kondoo anamwambia mchungaji, huku nako nipeleka hakuna malisho, mimi najua ya kwamba malisho yako huku. Sio, mnanielewa? Na ndio kosa kubwa la watu wengi waliokoka.
Amen.
Yesu Kristo anawaongoza, alafu anamwambia huku nako tupeleka Yesu, nako nipeleka siko, mimi naona chakula ninachotakiwa kula kiko huku, sio huku nako nipeleka. Sasa nani hapa ndio mchungaji? Nani wa kumwongoza mwenzake?
Yesu Kristo.
Wengi wanataka Yesu awaongoze, sio wao waongozwe na Yesu kama mchungaji. Ndio maana unakuta kwenye maisha yetu tunapungukiwa kwa sababu hatujakubali kuongozwa na Yesu kama mchungaji.
Amina.
Kama mchungaji ndiye anayefahamu. Kwa lazima ukubali kuchungwa, lazima ukubali kuongozwa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hamlazimishi mtu. Ngoja okay. Kuna tofauti ya Yesu kukuokoa alafu Yesu akachukua dhamana ya maisha yako baada ya wokovu. Sikiliza, Yesu Kristo anaweza akakuokoa, lakini asibebe dhamana ya maisha yako baada ya kukuokoa, kwa sababu kama ulivyokubali Yesu Kristo akuokoe, vile vile unatakiwa ukubali yeye Yesu Kristo achukue dhamana sasa ya kukuongoza na kuongoza maisha yako hatua kwa hatua mpaka kwenye utimilifu uliopangiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka kabisa, umezaliwa mara ya pili, lakini Yesu asiwe mchungaji wako. Haleluya.
Amen.
Hii lazima ukuelewe. Unaweza ukawa umeokoka kabisa na mbinguni utakwenda ukiishi maisha matakatifu, lakini kwenye eneo la Yesu Kristo kukuchunga, asikuchunge kwa sababu hujakubali. Bado wewe ni mbishi ndani yako, bado unayo misimamo ya kwako, bado unazo taratibu zako ambazo unataka uzifuate hizo, na wakati Yesu kama mchungaji hataki uzifuate hizo taratibu, naweza kakuingilia. Nataka kuelewa kwamba Mungu alipomuumba mtu, kati ya kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya mtu ni maamuzi ya mtu.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema chagua uzima, chagua mauti. Ni uamuzi wa kwako kuchagua uzima au kuchagua mauti, sio uamuzi wa Mungu. Si kama unanielewa? Unanielewa? Sio uamuzi wa nani? Wa Mungu. Kwa ukichagua uzima, uzima utakuja kwako. Ukichagua mauti, mauti yatakuja kwako. Kwa hivyo hivyo Yesu Kristo ili akuongoze baada ya kuokoka, lazima ukubali. Lazima. Okay. Angalia kuonyesha mstari mwingine. Kitabu kile cha Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Okay. Na vyote vijazavyo. Okay. Vitu gani vinavyojaza kwenye ulimwengu? Kimojawapo ni uchumi. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo uchumi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sio mali ya kwako.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Uchumi sio mali yako. Nitakuja kukuonyesha, kuna point nitapita hapo. Kwa nini nasema uchumi sio mali ya mwanadamu? Uchumi sio mali yako. Zaburi anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Wote ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa hiyo Mungu hakufanikishi kiuchumi kwa sababu ya kwako wewe. Mungu anakufanikisha kiuchumi kwa sababu ya kusudi la kwake. Sikiliza kwa makini. Mungu hakufanikishi kiuchumi kwa sababu wewe unataka kufanikiwa kiuchumi.
Amen.
Mungu anakufanikisha kiuchumi kwa sababu ya kusudi lake, ili wewe utumie uchumi sawasawa na kusudi la Mungu, sio sawasawa na kusudi lako. Ngoja nikusaidie. Tatizo kubwa linalofanya watu wengi Mungu hawasaidii kwenye uchumi, kwa sababu wanataka wafanikiwe kiuchumi na kuutumia uchumi kama sehemu ya kwao binafsi. Sasa hii ni kanuni ambayo Mungu
La.
Lake. Okay, swali linakuja hapa kwamba kwa nini Mungu umenipa uchumi? Kusudi lako ni lipi kwa mimi kutumia uchumi? Unataka nifanye nini? Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Hosea, Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Hagai 2:8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali na dhahabu ni mali, ni mali ya mwanadamu, ni mali ya Mungu.
Mali ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu akikupa pesa sio kwa sababu unataka pesa. Sio kama unanielewa.
Amina.
Hakupi pesa kwa sababu una uhitaji wa fedha. Anakupa pesa sawa sawa na kusudi lake. Anasema fedha ni mali yake. Kwenye Zaburi anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake.
Yake.
Tuko pamoja? Okay.
Amina.
Unataka Mungu akufanikishe kiuchumi, lakini je, nia yako ni ipi? Nia ulionayo ndani yako ni ipi unataka Mungu akufanikishe kiuchumi? Kwa sababu ni maombi kila siku unaomba kwamba Mungu niinue kiuchumi, Mungu nifanikishe kiuchumi. Okay, sawa, Mungu anasikia maombi hayo, lakini nikuulize, nia ya ndani ni ipi? Unamwomba Mungu akupe pesa, sawa. Unamwomba Mungu akufungulie milango ya fedha, sawa. Unamwomba Mungu akuunganishe na watu wenye fedha, sawa, ni maombi mazuri. Lakini je, nia ya ndani ni ipi kwenye hizo pesa unazotaka Mungu akupe? Nia ni ipi? Anasema fedha ni mali yake, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, sio mali yako. Sasa wewe nia yako ni ipi? Yeye hana shida ya kukuinua kiuchumi, yeye hana shida ya kukufanikisha kiuchumi, yeye hana tatizo la kukupa pesa. Mungu hana shida yoyote. Haleluya. Unajua watu wanafikiri kwamba Mungu ana tatizo. Sikiliza kama uelewe, Mungu hana shida ya kukupa chochote unachokihitaji kutoka kwake. Hana shida yoyote. Ugomvi kati ya Mungu na mwanadamu ni nia iliyoko ndani ya mtu kwenye kitu anachohitaji Mungu ampe. Nia ya kwako ni ipi? Na ndio wengi mmefeli kiuchumi kwa sababu nia mlizonazo kwenye eneo la uchumi sio nzuri. Ndio maana Mungu anapokuchungulia akaiona nia ulionayo kwenye uchumi, anasema ili tusimpoteze huyu mtu, tusimpe anachokihitaji, ili tusimpoteze. Yesu asifiwe.
Amen.
Uliokuonaga mtu anafanikiwa kiuchumi anamwacha Mungu. Uliokuonaga mtu anafanikiwa kiuchumi anaacha ibada.
Wapo.
Uliokuonaga Mungu anamfanikisha mtu kiuchumi anaenda kutumia kwenye anasa hizo pesa.
Wapo.
Wako hawako?
Wapo.
Kwa hiyo nia zao sio nia njema. Kwa hiyo wewe nia yako ni ipi? Mungu akija hapa akikiuliza, umeniomba nikufanikishe kiuchumi kwa ajili gani? Sababu zako ni zipi? Unazo sababu gani za kumweleza Mungu akufanikishe kiuchumi? Sababu zako ni zipi? Haleluya.
Amen.
Tutakuja kuongea siku hizi tunapoelekea mwishoni kabisa wa semina, tutakuja kueleza hivi vitu. Nataka tukuelewe tu kitu kwamba Mungu hana tatizo, lakini je, nia iliyoko ndani yako ni ipi? Angalia kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi 4:19. Na kwa hiyo mistari michache. Hii mistari yote inaeleza kwa habari ya uchumi. Wafilipi 4:19 anasema hivi. Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo Yesu. Huyo ni Paulo anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnacho kwa kadri ya nini? Ya utajiri ulioko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tuunganishe Waefeso 3 mstari wa 8. Angalia Waefeso 3:8. Waefeso 3 mstari wa 8 anasema hivi: mimi niliye mdogo kuliko yeye mdogo wa
Usiopimika.
Kwa hiyo ndani ya Yesu, ndani ya Yesu kuna utajiri usiofanyaje?
Usiopimika.
Tunaelewana?
Amen.
Kuna utajiri usio, maana usio na kikomo.
Pimika
Ndani ya nani?
ya Yesu Yesu Kristo.
Ndani ya nani? Na Paulo anasema kwenye ile wa Filipi, Mungu wangu awajaze kila kitu mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri uliomo ndani ya Yesu Kristo.
Kristo.
Angalia, tuunganishe tena na Ufunuo Yohana 5:12. Ufunuo 2, fungua. Ufunuo 5:12. Ufunuo 5:12 anasema hivi: wakisema kwa sauti kuu, wastahili mwana kondoo uliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Amen.
Hivi vitu viko ndani ya Yesu. Ngoja kusema, ndani ya Yesu kuna nini? Kuna uweza, kuna utajiri, kuna hekima, kuna nguvu, kuna heshima, kuna utukufu na kuna baraka ndani ya Yesu. Kwa hiyo ndani ya Yesu kuna utajiri. Tunaelewana? Nimekuonyesha mistari yote hii ya Ufunuo wa Efeso na wa Filipi. Anasema ndani ya Yesu Kristo kuna utajiri usiopimika. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapoingia ndani ya Yesu Kristo tunatakiwa tuweze kuurithi ule utajiri uliomo ndani ya Yesu usiopimika, uwe ni sehemu ya maisha yetu. Lakini je, watu tuliookoka tumerithi, tunatembea, tunaishi kwenye utajiri ulioko ndani ya Kristo Yesu tuliyepokea? Ule utajiri wake uko kwetu. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Kwa sababu unapoingia ndani ya Yesu, utajiri, heshima, utukufu, uweza, baraka ni sehemu ya urithi wako. Tunaelewana?
Amen.
Ni sehemu ya nini?
Ya urithi wangu.
Ya urithi. Kama vile baba anapozaa mtoto, zile mali alizonazo baba sio za kwake, ni sehemu ya urithi wa watoto anaowazaa, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo watoto wanapozaliwa wanajua mali za baba ni sehemu ya urithi wa kwetu, lakini baba hawezi akakupa kwa sababu ni urithi. Kuna kanuni ambazo anaziweka ili wewe uweze kupata sehemu ya urithi wa mali alizonazo. Tunaelewana? Kwa hiyo unapoingia ndani ya Yesu ili akupe utajiri, kuna kanuni za Yesu kukupa utajiri, kuna kanuni za Yesu kukupa heshima yake, kuna kanuni za Yesu kukupa baraka zake, kuna kanuni za Yesu si kukupa hiki na hiki unachokitaji. Kuna kanuni ziko ndani. Si kama unaelewa? Yaani kweli umeokoka na umeingia ndani ya Yesu, lakini ili kupata vitu vilivyomo ndani ya Yesu kuna kanuni zake. Hakupi kwa sababu ni mtoto. Okay. Ngoja nikuulize swali, wewe mzazi, kama kule nyumbani una watoto wako, alafu umeondoka nyumbani umefunga chumba chako unacholala. Swali langu liko hapa, kilichokufanya umefunga chumba ni kwa sababu watoto wako ni waizi, wataingia kwenye chumba na kuvunja na kuiba?
Hapana. Hapana.
Kwa nini umefunga chumba? Kwa sababu unajua kwamba ukikiacha wazi, wakiingia wataharibu kila, sio kwamba ni waizi, ila wataharibu kila kwa usalama wao na usalama wa vitu vyako.
Kitu. Kitu.
Unafanyaje?
Nafunga.
Tuko pamoja?
Amina.
Unawaruhusu waingie kule ndani wakati huo uko wapi?
Uko nyumbani.
Akigusa kitu hicho usifanyeje?
Usiguse.
Yale ni nini? Ni kanuni zako au ni utaratibu uliofanyeje? Lakini hawa si watoto wako, si watoto wako, si umewazaa wewe.
Ujiweke. Amen. Amen. Amen.
Lakini kuna kanuni ambazo zinaongoza vitu fulani ambavyo viko ndani ya nyumba na wao wako ndani ya nyumba. Tunaelewana? Kwa hiyo Yesu ana utajiri usiopimika,
Amen.
Kanuni zake. Tutakuongea kwa mwishoni, kwa sababu hizo pointi ziko kwa mwishoni kabisa wa semina. Kuna kanuni zake. Ndio maana utaimba wimbo kila siku kwamba Mungu nifanikishe kiuchumi, lakini kama hujui kanuni, na Biblia inasema utajiri uliomo ndani ya Yesu usiopimika. Kwa ndani ya Yesu kuna utajiri, ndani ya Yesu. Kwa hiyo Mungu anakufanikisha sawa sawa na utajiri uliomo ndani ya Yesu uliyempokea. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kanuni zilizomo ndani ya Yesu Kristo zinazoongoza vitu alivyopewa na alivyovibeba Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Tusogee mbele kidogo. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Alafu tusogee kwenye pointi zetu. Mistari mingine nitakuonyesha siku ya kesho. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili, hebu sema ili, hebu sema ili.
Ili. Ili.
Sasa nisikilize. Hapa Biblia inasema Mungu anakupa nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Swali linakuja hapa. Kwa nini Mungu anakupa nguvu za utajiri? Kwa nini unahitaji Mungu akupe nguvu za utajiri? Pointi iko hapa. Anasema ili, yaani hii sentensi ili, kilichotangulia mbele ili kitimizwe na Mungu, yaani kukupa nguvu, inategemea kilichoko nyuma ya mstari ulioandikwa ili, yaani kilichoko nyuma ndio kinachofanya kilichoko mbele kitimie. Kilichoko nyuma ni kipi? Anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako hata hivi leo.
Leo.
Kwa hiyo zile nguvu za utajiri ziko ndani ya nini? Ya agano. Si kama unanielewa?
Amen.
Yaani hizi nguvu za utajiri Mungu alizokupa hakupi kwa sababu unahitaji nguvu za utajiri. Kinachomfanya Mungu anakupa nguvu za utajiri ni agano. Hebu sema agano.
Agano.
Hebu sema agano.
Agano.
Okay. Nikuulize swali. Watu wangapi hapa wamefanya agano la utajiri na Yesu ili upokee nguvu za utajiri zilizoko ndani ya agano baada ya kuokoka? Eh? Wangapi hapa mlifanya agano la utajiri? Si nilikusomea pale nyuma kwamba ndani ya Yesu kuna utajiri usiofanyeje?
Usiopimika.
Usiofanyeje? Naomba nisikilize kwa makini.
Usiopimika.
Nisikilize kwa makini sana pointi hizi.
Amen.
Tulikusomea kwamba Paulo alisema na Mungu wangu atawajaza kila mnacho
Kitaka.
kwa kadri ya utajiri ulioko ndani ya Kristo.
Yesu.
Na akasema ndani ya Yesu kuna utajiri ambao ufanyaje?
Usiopimika.
Usiofanyaje?
Usiopimika.
Usiopimika. Tuko pamoja?
Amen.
Okay. Unawezaje ukapata zile nguvu za utajiri? Hapa kwenye Kumbukumbu anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano. Agano, agano. Swali linakuja hapa. Je, ulipookoka ulifanya agano na Yesu la utajiri ili upate zile nguvu za utajiri zoko ndani ya Kristo?
Hapana.
Eh? Sasa wewe unatakaje Mungu akupe nguvu za utajiri wakati uko nje ya agano? Si kama mnanielewa? Ndani ya Yesu kuna utajiri, lakini hawezi kwenda kupata utajiri ulioko ndani yake. Nimekwambia kuna kanuni. Hebu sema kanuni.
Kanuni.
Hebu sema kanuni.
Kanuni.
Nimekwambia kuna kanuni za Yesu kukupa kila kitu alichobebeshwa na baba yake. Baba alimbebesha Yesu vitu vingi sana alipokuja duniani. Vingi sana Yesu alibebeshwa. Unajua watu wengi sana wamebaki kwenye ufahamu mmoja kwamba Yesu amekuja kumwokoa mwanadamu kwenye dhambi. Ni kweli, lakini sio hicho ndio alichobebeshwa. Yesu alibebeshwa vitu vingi sana na Mungu. Mungu alipomtoa kule mbinguni alimbebesha vitu vingi ili wale wanaomwamini Yesu warithi na Kwamba Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe nini? Alichukua maskini wetu akatupa utajiri wake, lakini ule utajiri ule ameshatupa. Lakini ili vile vitu vidhihirike, kuna kanuni.
Amen.
Hapa ndipo mtihani, na hapa ndipo shetani anapofanya vita na mtu aliyokoka, asijue kanuni kabisa za ulimwengu wa roho.
Amen.
Kanuni mojawapo Yesu kukupa utajiri. Tukija kuongea nyingine ni agano. Agano.
Amen.
Okay. Ngoja nikusaidie. Kuna tofauti ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, na kuna tofauti ya kumpokea Yesu kama mchungaji. Sio unanielewa?
Amen.
Sio unanielewa?
Amen.
Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wakati siku moja nafundisha semina ya wamama, ya ibada ya wamama pale Mbeya waliponikaribisha, nikawa nafundisha vita inayowinda nafasi ya mwanamke. Kwa nini wanawake wengi wana vita kubwa sana katika maisha yao, na mabinti, watu wenye jinsia ya kike, kwa nini wanakutana na vita kubwa? Kwa nikawa naeleza sababu za kiroho za hiyo vita. Nikazungumza pointi hii, nikasema hivi, kuna tofauti ya mwanamke anapoolewa, mume wake kumpokea kama mke na kumpokea kama mke msaidizi. Mume wako anaweza akakupokea kama mke, lakini asikupokee kama msaidizi, mke msaidizi. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Anapokupokea kama mke, kuna vitu atakueleza, lakini kuna vitu atakueleza kwa sababu wewe hakuoni kama msaidizi.
Amen.
Sasa nyingine unakuta wamama wengi wanasema, kwa nini mume wangu ananificha vitu? Si unasikia hizi sentensi? Kwa nini anaweza akanificha?
Amen.
Anaweza akamweleza mama yake mzazi, akamweleza baba yake, akaeleza marafiki vitu alivyonavyo ndani yake, lakini asimweleze mke aliyemuoa kanisani. Tatizo ni nini? Sio kwamba hamtambui kama mke, anamtambua kama mke, lakini sio kama mke msaidizi.
Msaidizi.
Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikawaambia, baada ya kuolewa lazima uingie kwenye maombi ya kumwomba Mungu moyo wa mume wako ukupokee kama mke msaidizi. Lakini wengi wamebaki kwenye ndoa, mioyo ya mume wao kama mke. Ndio maana kuna vitu anakuambia, ndio maana vitu vingine ukiuliza anakuambia unataka kujua nini? Wewe si ndio mke wangu? Nyamaza kimya, fanya alichokuambia. Haya mengine wewe nyamaza, unataka kuyajua ya nini? Lakini haya yanayokuambia usiyajue, anaenda kuambia watu wengine wanayajua. Kwa nini? Hakuamini kama mke msaidizi, kwa sababu ile ni nafasi. Msaidizi ni nafasi ambayo inatakiwa iingie kwenye moyo wa mume wako. Kama nafasi ya mke ilivyoingia ndani yako, akakuchagua katikati ya mabinti wengi akakuoa, pia kuna nafasi ya kuwa msaidizi, na inatakiwa iingie kwenye moyo.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Ndio hapo Yesu Kristo, kuna kitu hawezi akakufanyia. Kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kupata nguvu za utajiri zilizoko ndani ya Yesu Kristo, kanuni mojawapo ya kupata nguvu ya utajiri, lazima uingie agano la utajiri na Yesu Kristo, ili kupitia lile agano Mungu anapokutazama ndani ya agano la utajiri akufunulie au akupatie zile nguvu za utajiri zilizomo ndani ya agano lililoingia na Yesu Kristo, ili sasa zile nguvu zianze kuja kwenye maisha yako na maeneo ya kazi zako za mikono.
Amen. Kristo. Amen.
Kwa usipokuwa na maarifa ya kiroho utalia tu. Utalia tu. Nimekwambia ulimwengu wa roho unaongozwa na nini? Unaongozwa na nini? Hilo ulisahau, usisahau. Linaongozwa na nini? Kanuni. Okay. Tusogee mbele kidogo. Kwa siku ya leo kuna mambo machache hapa, alafu tutakuingiza kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nataka leo niingie kueleza malango yanapohusika na uchumi, lakini Roho Mtakatifu wakati naandaa akasema usiwapeleke kwanza huko, utawapoteza, kwa sababu sio wengi wanaelewa kitu kinachoitwa uchumi ni kitu gani. Kwa hiyo tukikupeleka tu direct moja kwa moja kwenye masuala ya malango ya uchumi, utaelewa sana, tutakuacha. Haleluya. Kwa leo nataka kuna pointi kadhaa hapa niziweke kwako Ili siku ya kesho na kuendelea sasa, takapoanza kupita kwenye lango la uchumi, kuna vitu nikifundisha utaelewa kwa kina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Okay. Andika. Elewa mambo yafuatayo kuhusu uchumi. Elewa mambo yafuatayo kuhusu uchumi. Elewa mambo yafuatayo kuhusu. Yako mambo kadhaa hapa kwa dakika nilizonazo kabla ya kukuingiza kwenye maombi. Nataka uelewe haya mambo kwa habari ya uchumi. Tunapozungumza swala la uchumi, uchumi ni mpana sana. Yesu asifiwe. Na hatuwezi tukamaliza ndani ya siku hizi 8.
Amen.
Biblia inatueleza kwa habari ya uchumi. Hata tukamaliza siku hizi 8 ni siku chache. Biblia ina mistari mingi na ina vitu vingi inavyoeleza kwa habari ya uchumi. Kwa hiyo hatuwezi tukamaliza, ila kwa kile ambacho Roho wa Mungu amekipanga na Mungu ameandaa kwa wewe kukipata, utakipata ndani ya siku hizi 8. Haleluya. Okay. Pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza. Elewa kwamba kuna aina mbili za ulimwengu. Pointi ya kwanza, kuna hizi pointi nikuwekee. Pointi ya kwanza, elewa kwamba kuna aina mbili za ulimwengu. Pointi ya kwanza, elewa kwamba kuna ulimwengu wa aina, hebu sema aina mbili za ulimwengu.
Aina mbili za ulimwengu.
Nataka uelewe kwamba kuna aina mbili za nini?
Za ulimwengu.
Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwili. Tuko pamoja? Okay. Swali linakuja hapa. Ulimwengu wa roho uliumbwa lini na ulimwengu wa mwili uliumbwa lini? Kuna aina mbili za ulimwengu. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari. Mungu aliumba vitu vingapi?
Viwili.
Aliumba mbingu na akaumba nini?
Na nchi.
Swali liko hapa. Kwa nini Mungu aumbe mbingu na nchi kwa wakati mmoja? Kwa nini Mungu asingeumba tu mbingu akaacha kuumba nchi? Na kwa nini Mungu asingeumba tu nchi akaacha kuumba mbingu? Kwa nini aumbe vitu viwili? Haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi ikawekwa nukta. Okay. Kwenye mbingu, Mungu alipoumba mbingu alificha nini? Na Mungu alipoumba nchi, maana yake dunia, alificha nini? Nimekwambia kuna aina mbili za ulimwengu. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Okay, sasa swali linakuja hapa. Ulimwengu wa roho umefichwa wapi? Na ulimwengu wa mwili umefichwa wapi? Kwa sababu usipojua Mungu alipoficha hizi ulimwengu za aina mbili ni tatizo. Okay, kwa nini aliumba mbingu na aliumba nchi? Nataka uelewe ya kwamba ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho umefichwa kwenye mbingu na ulimwengu wa mwili umefichwa kwenye nchi au dunia.
Wow. Amen. Amen.
Hapo ndipo maeneo yalipofichwa. Kwa ukitaka kujua ulimwengu wa roho ulikofichwa, umefichwa kwenye mbingu. Ukitaka kujua ulimwengu wa mwili ulikofichwa, ulifichwa kwenye nchi, maanake dunia. Ndio maana sisi tunasema tunaishi katika ulimwengu wa nini? Eti sisi tunaishi katika ulimwengu wa nini? Kwa nini tunasema tunaishi katika ulimwengu wa mwili?
Amen.
Kwa sababu tuko ndani ya nini? Ya dunia, si ndio?
Amen.
Si ndio? Ndani ya nchi. Maanake ndiko kuliko na ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho umefichwa kwenye nini?
Mbingu.
Kwenye nini?
Mbingu.
Ushikuzionaga mbingu? Nani hapa shikuonaga mbingu kwa macho yake haya ya damu na nyama? Ushikuonaga mbingu? Ushikuziona mbingu? Eh? Kwa sababu watu wanafikiri eti ukitazama kule juu anasema zile ni mbingu. Zile sio mbingu. Kile unachokiona kule juu ukitazama kwa haya macho ya damu na nyama, Kile kinaitwa anga. Lile ni anga, sio mbingu. Zile ndege unazoziona zinapita hazipiti kwenye mbingu. Mwache ushamba. Nimeona ndege inapita kwenye mbingu. Wewe kuonaga ndege inaweza ikapita kwenye mbingu? Ni mtu wa wapi? Au ni Mchaga huko Kibosho Malangu? Kwa hiyo umetoka huko Malangu huko polini huko, unaona ndege kule leo. Aisa, nimeona ndege leo imepita kwenye mbingu ni kubwa. Mbingu wapi? Imepita kwenye anga. Hiki unachokiona huku juu ni anga, sio mbingu. Juu ya hilo anga, yani ukitazama kule juu unaona anga. Sasa ndani yake hilo anga ndio kuliko na kitu kinachoitwa mbingu. Sio kama unaelewa? Paulo alisema, namjua mtu mmoja katika Kristo alienda mpaka mbingu ya tatu. Mbingu ya ngapi? Ya tatu. Alipaa akapita kwenye anga akaingia huko ndani kwenye mbingu ya tatu, akapita ya kwanza, ya pili, mpaka mbingu ya tatu. Biblia Ufunuo, yule shetani yule joka alipigana na malaika akatupwa kule mbinguni, kulikuwa na vita. Sasa hazungumzi kwenye mbingu anaokaa Mungu, kwa sababu ziko mbingu za aina tatu. Kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya tatu. Ndio maana Paulo akasema yule mtu aliyenyakuliwa alienda mpaka mbingu ya tatu, ila kwenye anga kuna maanga tofauti tofauti. Ndio saa nyingine kwenye maombi unasikia akisema anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, anga la saba. Ndio unasikia kwenye maombi akisema maanga, lakini unaweza ukakuta akisema mbingu ya kwanza, mbingu ya saba, mbingu ya nne. Hakunaga, mbingu ziko tatu. Zisiko kufundisha mbingu na kukuonyesha Mungu akitaka kutawala dunia na shetani akitaka kutawala dunia wanakaa kwenye mbingu, sio kwenye anga. Sasa kuna mbingu wanayokaa, na hiyo mbingu ina vita kubwa sana kwenye eneo, kwa sababu Mungu au shetani akitaka kumiliki eneo na kuwamiliki watu walioko kwenye eneo, lazima akae kwenye mbingu ya hilo eneo. Wakifanikiwa kukaa hapo, ndio anayekaa kwenye mbingu atawamiliki walioko huku chini. Nachotaka tuelewe ya kwamba kuna mbingu za aina ngapi? Okay. Na kuna ulimwengu wa aina ngapi? Mbili. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Limeingia kwenye ufahamu wako. Na ukisoma Biblia, Paulo anaeleza kwa habari ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Waefeso 1:3, Waefeso 1:3 anasema tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Waefeso 2:6, Waefeso 2:6 anasema tumeketi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Waefeso 3:10, Waefeso 3:10 anasema ili kwa njia ya kanisa falme na mamlaka zilizoko katika ulimwengu wa roho ziweze kutambua. Ukisoma Waefeso 6:12, Waefeso 6:12 anasema vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho.
Kwa mistari yote hiyo Paulo anaeleza kwa habari ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunaelewana eh? Kuna ulimwengu wa aina ngapi? Ulimwengu wa roho na ulimwengu. Hilo likie kwenye ufahamu wako. Pointi ya pili. Kama umeelewa pointi ya kwanza, pointi ya pili ni hii hapa. Kumbuka kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa uchumi. Pointi ya pili. Kumbuka kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa uchumi. Pointi ya pili. Kumbuka kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa uchumi. Haleluya. Pointi ya pili, kumbuka kwamba Mungu ndiye nani?
Mwanzilishi wa uchumi.
Kwa mwanzilishi uchumi sio mwanadamu wala sio shetani. Tunaelewana?
Amen.
Mwanzilishi uchumi ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwanzilishi uchumi ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu hakupi uchumi. Nirudie tena pointi niliyoongea kule tulipoanza. Mungu hakupi uchumi, hakufanikishi kiuchumi, hakuinui kiuchumi kwa sababu wewe unataka kufanikiwa kiuchumi, ila anakufanikisha sawa sawa na makusudi ya kwake yeye.
Kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi. Hebu sema mwanzilishi wa uchumi ni Mungu.
Mwanzilishi wa uchumi ni Mungu.
Okay, utasema unaipata wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mungu ndiye mwanzilishi uchumi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba. Mungu aliumba, maana yake ndiye mwanzilishi. Tunaelewana eh?
Amen.
Aliumba maana yake ndiyo nani?
Mwanzilishi.
Mwanzilishi. Aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Sasa ukisoma hii mistari hapa chini, kuna vitu vingi sana unakuta Mungu alivyoumba. Haleluya.
Amen.
Ngoja tupite tu vitu vichache. Kwa nini nasema Mungu ndiye mwanzilishi uchumi? Angalia mstari ule wa 9. Mungu akasema maji, maji. Hebu sema maji.
Maji.
Hebu sema maji.
Maji.
Unafahamu ya kwamba maji ni chanzo cha uchumi?
Amen.
Unajua kwamba maji ni chanzo cha uchumi?
Amen.
Na aliumba maji ni nani?
Mungu
Kwa hiyo maji ni chanzo.
Cha uchumi.
Kuna nchi nyingi sana zimefanikiwa kiuchumi kwa kutumia maji, malighafi ya maji. Kuna watu wengi wamefanikiwa kwenye kilimo kwa kutumia nini? Kilimo cha umwagiliaji maji.
Maji.
Maji ni chanzo cha uchumi. Tunaelewana? Ukisoma mstari ule wa 11, Mungu akasema nchi, maana yake ardhi, na itoe majani, mti utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akasema nchi, maana yake ardhi. Ardhi ni chanzo cha uchumi. Kama ufahamu, ardhi ni chanzo cha uchumi mkubwa sana, kwa sababu ardhi imebeba vitu vingi sana. Ardhi imebeba madini, madini mengi sana yako chini ya nini?
Ardhi.
Tunakubaliana?
Amen.
Mazao yanapandwa kwenye nini?
Ardhi.
Tunakubaliana?
Amen.
Miti inakuwa kwenye nini?
Ardhi.
Na inazaa nini?
Matunda.
Matunda. Matunda ni vyanzo vya uchumi. Kuna watu wamefanikiwa kiuchumi kwa kutumia tu kuuza matunda.
Amen.
Tuko pamoja? Kuna watu wamefanikiwa kiuchumi kwa kutumia miti.
Amen.
Tuko pamoja? Hivi vitu vyote ni vyanzo vya nini? Vya uchumi. Tunaelewana?
Amen.
Twende ule mstari wa 20. Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi kwa kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Ndege ni vyanzo vya uchumi. Ndio maana kuna nchi zinaingiza watalii na pato la uchumi kwa kutumia tu utalii wa ndege. Hizi ndege sio ndege wale, ndege zile zinazopakia abiria. Ndege hawa mnaita ndege ni mnyama au ni mdudu? Eh? Ndege hawa wanaoruka ni mnyama au ni ndege? Ni mdudu? Ni ndege hivyo hivyo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa ndege ni vyanzo vya nini? Vya uchumi. Tuko pamoja? Ukiendelea kusoma huku anaeleza kwamba wanyama, Mungu akaumba nini? Wanyama. Wanyama ni chanzo cha nini? Kwa hiyo mwanzilishi uchumi ni nani?
Uchumi.
Kwa sababu sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inaeleza vyanzo vya uchumi, na aliumba vyanzo vya uchumi: ndege, wanyama, miti, mimea, ardhi, sijui nini. Ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo mwanzilishi wa uchumi ni nani?
Mungu.
Kwa hakupi uchumi kwa sababu unataka uchumi. Yeye Mungu ndiye anayejua sababu za kukupa nini?
Uchumi.
Uchumi. Kwa nini? Yeye ndio mwanzilishi wa nini?
Uchumi.
Okay. Ulisha wangapi hapa shi kununua TV au redio? Ukinunua TV au redio au simu, kuna kitu kinachokupa kinaitwa kitabu kilichobeba maelezo ya kile kifaa ulichonunua. Wanakusaidia jinsi ya kukitumia ili usikiharibu, kwa sababu wewe hujakitengeneza, kuna aliyekitengeneza. Sasa ili kile kifaa kiwe na manufaa kwako, wanakueleza, haleluya, jinsi ya kuchaji, jinsi ya kuchomeka waya, jinsi ya nini, wanakueleza matumizi ya hicho. Kwa nini? Wewe sio mwanzilishi, haleluya, ila wewe ni nani? Mmiliki wa hicho kitu, lakini sio mwanzilishi wa hicho.
Kianzisha na kuwekea nini masharti ya kukitumia hicho kitu. Kwa hiyo Mungu ndiye mwanzilishi wa nini? Wa uchumi. Kwa hiyo ameweka kanuni zake za kukufanikisha nini kiuchumi. Ni watu wangapi hapa unafahamu kanuni za Mungu alizoziweka za kufanikiwa kiuchumi? Unazifahamu? Au unalia tu kila siku nipe uchumi? Wewe unajua kanuni. Sasa Mungu anakuuliza, haya, niambie kanuni ya kwanza ya kukupa uchumi. Mimi nipe uchumi bwana, mimi nimechoka na maisha haya. Niambie kanuni basi nikupe. Kwani kuna shida mimi kukupa uchumi? Kwani kuna shida kukufanikisha kiuchumi? Kwani kuna shida kukuinua kiuchumi? Niambie, unajua kanuni zangu nilizoziweka? Kwa sababu ameweka kanuni zake zinazoongoza uchumi, unazijua? Muulize mwenzako, unajua kanuni za Mungu alizoweka katika uchumi?
Unajua kanuni za Mungu alizoweka katika uchumi?
Anasemaje?
Hajui.
Eh? Muulize, sasa kwa nini unamuomba Mungu akufanikishe
Kwa nini unamuomba Mungu akufanikishe wakati hujui?
wakati hujui? Kwa cha kwanza ni kujua. Haleluya. Sasa wewe fikiria, unanunua simu.
Amen.
Kwenye simu wamekuambia hiki kichwa unatakiwa kuchomeka hapa. Wewe unachomeka kebo nani ile chaji kwenye waya kule kwenye waya umeme, alafu unachukua kule ambako hutaki kuchomeka ndio unachomeka kule, sema wewe umeme ingia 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 ingia. Hii simu ina shida gani? Unaigonga na kuipiga, unaharibu simu. Kuna mahali unatakiwa uchomeke ili moto uingie. Sasa unaingiza kusikotakiwa kuingiza huo moto. Wewe useme itafanya kazi. Itafanya kazi.
Hapana.
Wewe kwa nini unamlazimisha Mungu akusaidie kiuchumi wakati hujui kanuni zake? Cha kwanza mwambie Mungu, nifundishe kanuni zako za uchumi. Haleluya. Nifundishe kanuni za nini? Na hapa tena hapa mna mwalimu mzuri sana, Mtume Maajabu. Mimi namfuatiliaga sana kila siku kwenye mtandao. Ni mwalimu mzuri sana.
Amen.
Ana vitu vingi sana anavyovifundisha ambazo ni kanuni za ufalme wa Mungu.
Amina.
Lakini ni watu wangapi wako tayari kukaa kufundishwa?
Amen.
Wengi wako tayari. Pokea, pokea, pokea. Njoo tukemee laana. Yele, leta kalenda mafuta kanyaga. Leta udongo, leta fagio. Ndio watu wanapotaka. Lakini kukaa chini wakafundishwa haya maarifa na kanuni za Mungu hawako. Hawako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mna mwalimu mzuri sana.
Amen.
Kama mtashindwa kumtumia, Mungu akimwondoa msije mkamlaumu Mungu.
Amen.
Mungu ana kanuni zake. Akimweka mtu mkishindwa kumtumia, kuna wakati Mungu anafika asema wameshindwa kumtumia mtumishi wangu, na muondoa anampeleka sehemu nyingine.
Amen.
Si kama unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameweka mtumishi aliyebeba maarifa makubwa sana, makubwa sana, makubwa.
Amen.
Inawezekana unamwona tu mtume wewe ufahamu, lakini nimemfuatilia miaka mingi sana ila nimemfahamu. Ana maarifa makubwa ya kukusaidia kiuchumi, kiafya, kindoa, kibiashara. Maarifa nayo ni wewe kukubali kukaa chini akufundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Okay, unaweza ukasikia mengi wanayosema, lakini hauelewi kwamba shetani anaamua fungua masikio yako yasikilize ili kilichoko ndani ukikatae, na unapata hasara kubwa sana.
Amen.
Kubwa sana, unapata hasara kubwa sana.
Sema tupone.
Na ndio kubwa la Wakristo wengi. Na shetani anaelewa, ngoja nikusaidie. Shetani hainui maneno kwa mtu asiye na kitu ndani. Anainua maneno kwa mtumishi aliye na kitu ili kuhakikisha kwamba watu wakisikia yale maneno yanayosemwa wakate tamaa, wasifungue mioyo, ili Mungu alichombebesha kisiwe msaada kwao, waendelee kuwa kwenye vifungo na mateso.
Amen. Amen.
Ndio unakuta mtu kila siku analia, lakini anaye mtu akumsaidia, lakini analia kwa sababu moyo wake ameufunga, hataki kujiachilia mbele zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana waga kule Mbeya nikifundishaga nawaambiaga, kama unaona mimi sina ndicho kibeba cha kwako, mlango ule pale, nenda zako nyumbani, tuonane siku nyingine ya ibada. Wewe nenda tu nyumbani kalale. Sasa unaona mimi sina kitu cha kukupa, nilichobeba cha kwako, nenda nyumbani kalale. Waga nawaambiaga mara nyingi. Lakini yule anayeona kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka cha kumsaidia, akae hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Okay, twende pointi ya tatu tumalizie.
Amen.
Pointi ya tatu, elewa kwamba mazingira ya uchumi yanaanzia rohoni kwanza. Pointi ya tatu, andika haraka ili tuende kwenye maombi. Pointi ya tatu, elewa kwamba mazingira ya uchumi yanaanzia rohoni kwanza.
ila matokeo yake huonekana katika ulimwengu wa mwili. Elewa kwamba mazingira ya uchumi yanaanzia rohoni kwanza, ila matokeo yake huonekana katika ulimwengu wa mwili. Elewa kwamba, pointi ya tatu, elewa kwamba mazingira ya uchumi yanaanzia rohoni kwanza, ila matokeo yake huonekana katika ulimwengu wa mwili. Kwa nataka uelewe hili jambo, elewa hili jambo kwamba nini? Mazingira ya uchumi yanaanzia wapi, ila matokeo yake yanaonekana kwenye ulimwengu wa nini? Elewa hili jambo, liingie kwenye ufahamu wako. Mazingira ya uchumi hayako kwenye ulimwengu wa mwili. Mazingira ya uchumi yako kwenye ulimwengu wa nini? Unayoyaona kwenye maisha yako kwenye eneo la uchumi ni matokeo, sio mazingira. Ni matokeo ya kile kinachoendelea kwenye eneo lako la uchumi na kwenye malango yako, kwa sababu kinachoendelea kwenye malango yako ya uchumi ndicho kitakachotokea kwenye ulimwengu wa mwili unaoishi. Hayo unayoyaona, hali ngumu ya kiuchumi, kutokufanikiwa kiuchumi, kupita mazingira magumu ya kiuchumi, kutokupata fedha na mambo unayoyaona yanayokuandama kiuchumi, hayo ni matokeo ya kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho katika malango yako ya uchumi. Kwa hiyo shetani na mizimu na nguvu za giza wakitaka usifanikiwe kiuchumi, hawana shida na wewe katika ulimwengu wa mwili. Wataenda kwenye ulimwengu wako wa roho. Wakifika kwenye ulimwengu wako wa roho, wanayafunga malango yako ya uchumi au wanayakamata malango yako ya uchumi. Kwa hiyo wanapofunga malango ya uchumi, wanapokamata malango ya uchumi, matokeo yake katika ulimwengu wa mwili, hata kama utafanya kazi, utaweka bidii kwenye shughuli zako za mikono, lakini utajikuta hali yako ya kiuchumi sio nzuri, kwa sababu mazingira yanayotakiwa kutengeneza uchumi wako rohoni tayari yamebanwa na adui yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mazingira ya uchumi yako yanaanzia wapi?
Roho.
Rohoni. Huko ndiko chanzo cha uchumi, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Chanzo cha uchumi ni kwenye ulimwengu wa nini? Ila kwenye ulimwengu wa mwili yanayoonekana ni matokeo. Hebu sema matokeo ya kile kilichoko kwenye ulimwengu wa nini?
Matokeo.
Wa roho, kwenye eneo la uchumi, ili likae kwenye ufahamu wako. Kwa ukitaka kupambana vita ya kiuchumi, sio kwenye ulimwengu wa mwili, ni kwenye ulimwengu wa nini?
Roho.
Ukitaka kubadilisha mazingira ya uchumi ulionao, hali ngumu ya uchumi, lazima uingie kwenye ulimwengu wa nini?
Roho.
Wa roho. Pointi ya nne. Ziko pointi tano tu, alafu ndio kwenye maombi. Pointi ya nne. Pointi ya nne. Mungu alipoumba uchumi, pointi ya nne, Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi mwa mtu. Pointi ya nne. Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi. Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi mwa mtu. Pointi ya nne. Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi mwa mtu. Hebu sema alikabidhi.
Alikabidhi.
Tuko pamoja kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa nini? Kwa Mungu alipoumba uchumi, alipomaliza kuumba uchumi kwenye ulimwengu wa roho, akamkabidhi nani? Mtu, kwamba wewe hapa duniani nimekupa uchumi nilioumba, wewe utaumiliki kwa niaba yangu, sio kwa niaba yake, kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Kwani Mungu anahitaji fedha?
Hapana.
Kwani Mungu anahitaji kuku?
Hapana.
Kwani Mungu anahitaji mashamba?
Hapana.
Kwani Mungu anahitaji mifugo?
Hapana.
Hahitaji. Lakini anayehitaji vitu ni nani? Mwanadamu, si ndio?
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa naelewa ya kwamba fedha, sijui mazao, mifugo, miti, hivi ni viwakilishi vya nini?
Amen.
Vya uchumi.
Chuma.
Amekabidhiwa nani?
Mtu.
Mtu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Kwa Mungu alipoumba uchumi alimkabidhi nani?
Amen.
Mtu.
Mtu.
Utasema unaipata wapi? Kitabu kile kuonyesha hiyo mistari. Zaburi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 8 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. No, mstari wa kwanza mpaka wa 9. Zaburi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomesha adui na kujilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na yote ulioziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji utukufu na heshima. Angalia mstari wa 6. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani. Umevitia vitu vyote chini ya mtu. Kati ya vitu gani? Anaeleza hapa, kondoo ni kiwakilishi cha uchumi, ng'ombe ni kiwakilishi cha uchumi, wanyama ni viwakilishi vya uchumi, ndege wa angani ni viwakilishi vya uchumi, samaki wa baharini ni viwakilishi vya nini? Amekabidhiwa nani? Mtu. Na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi mwa nani? Mwa mtu. Haleluya. Pointi ya tano.
Amen.
Pointi ya tano. Pointi ya tano. Mtu alipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, pointi ya tano na ya mwisho. Mtu alipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, aliukabidhi uchumi mikononi mwa shetani. Pointi ya tano. Mtu alipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, mtu alipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, aliukabidhi uchumi mikononi mwa shetani. Mtu alipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, pointi ya tano, mtu alipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni aliukabidhi uchumi mikononi mwa shetani. Aliukabidhi uchumi mikononi mwa shetani. Tuko pamoja?
Amen.
Pointi ya 4 inasema Mungu alipoumba uchumi alimkabidhi nani?
Mtu.
Mtu. Pointi ya tano, mtu akamkabidhi shetani nini?
Uchumi.
Uchumi. Aliyekabidhiwa uchumi ni mtu, lakini kwenye bustani ya Edeni yule mtu aliyekabidhiwa anaitwa Adamu, aliyekabidhiwa uchumi na Mungu, kwa hiari yake mwenyewe akakubali kuukabidhi uchumi aliyokabidhiwa na Mungu mikononi mwa shetani. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Alafu tunaenda kwenye maombi. Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mtu alimkabidhi shetani uchumi. Luka anaeleza jinsi shetani anavyosema na Yesu kwamba amekabidhi uchumi. Angalia, anasema hivi, Luka sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 5 mpaka wa 8. Akampandisha juu, yani shetani akampandisha juu Yesu, akamwonyesha miliki zote. Hebu sema miliki. Kwa unamwona shetani alimpandisha Yesu juu. Alipompandisha juu, Biblia inasema akamwonyesha miliki zote.
Amen.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Mstari wa 6, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote, nitakupa. Sikiza hizi pointi zinazoongea. Nitakupa wewe enzi hii yote, na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Sasa Yesu, shetani anamwambia Yesu, enzi, miliki, fahari yote ya ulimwengu iko wapi? Iko wapi?
Mkononi mwake.
Soma kwenye Biblia, mahali Biblia ilipoandika kwamba Mungu alimkabidhi shetani uchumi. Ushikusoma kwa Mungu alimkabidhi shetani vitu.
Hapana.
Luke Zaburi 8 tuliyosoma Mungu anasema, Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo, mbuzi na vitu kadha wa kadha. Kwa tunaona Mungu alimkabidhi mtu uchumi na vitu, lakini kwenye Luka shetani anamwambia Yesu, mimi nina uchumi, mimi nina vitu, nimekabidhiwa mikononi mwangu. Aliyemkabidhi ni Adamu. Adamu kwenye bustani ya Edeni alimkabidhi shetani kila kitu. Haleluya, haleluya. Na Yesu hakubishi au shi kusomaga hapa Yesu kimwambia awe shetani unadanganya kwamba hiyo miliki na vitu haviko kwako. Ushi kusomaga Yesu alikubaliana naye kwamba unachokisema kwamba miliki iko kwako ni nini? Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu, mtu alimkabidhi shetani nini? Uchumi. Kwa hiyo uchumi wako uko kwenye mikono ya mtu. Leo hii unateseka kiuchumi, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ameshikilia uchumi wako. Anaweza akawa shetani, inaweza ikawa ni mizimu ya kwenu imeshikilia uchumi wako, wanaweza akawa wachawi au waganga wa kienyeji wameshikilia uchumi wako, anaweza akawa rafiki yako au ndugu yako ameshikilia uchumi wako. Uchumi wako uko mikononi mwa mtu, uko mikononi mwa mtu. Leo hii unalia tu hapa kila siku, hali ngumu uchumi, unalia tu hakuna uchumi, hakuna matatizo ya uchumi, lakini uchumi wako uko mikononi mwa mtu. Nataka twende, tunazo dakika chache za kwenda kupiga kila mtu aliyekamata uchumi wako, kila aliyeshikilia uchumi wako, awe ndugu yako, iwe ni mzimu, iwe ni pepo, iwe ni mchawi, iwe ni mganga.
Amen. Amina.
Tunaenda kufanya vita ya kupiga mikono yao waachilie uchumi wako.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu kwenye maombi,
Amen.
Kwenye maombi tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kufungua, kwenda kuufungua uchumi wetu uliokamatwa, ulioshikiliwa kwenye mikono ya maadui.
mwambie tunaingia kwenye ulimwengu wa roho kwenda kuufungua, kwenda kufungua uchumi wetu uliokamatwa, ulioshikiliwa kwenye mikono ya maadui. Kwa hiyo tunaenda kwenye vita. Haleluya. Tunazo dakika chache tu, lakini ndani ya dakika hizi chache kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Haleluya.
Amen, amen.
Shetani akamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi hii na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwangu. Kwa ameweka wazi ya kwamba yeye ndiye aliyekamata uchumi wake, uchumi wa dunia nzima. Lakini elewa ya kwamba tumezaliwa kwenye familia, tumezaliwa kwenye ukoo, tunaishi kwenye miji.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo unaweza ukakuta uchumi wako kuna mahali umeshikiliwa, kuna mtu ameshikilia na anafurahia mateso unayopita kiuchumi, anafurahia hali ngumu unayopita kila siku ukilia, anafurahia na anasema tunaona hajui ya kwamba mimi ndio nimeshikilia uchumi wake.
ndio. Aha. Ndio,
Lakini Bwana wa majeshi asema jioni ya leo ya kwamba yoyote aliyeshikilia uchumi wako, yoyote aliyekupitisha kwenye maskini ulionao, wakati Mungu ameachilia uchumi, jioni ya leo ni mapigo juu yake.
ndio, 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 ndio.
Nyosha mikono yako.
Yes.
Amen.
Rudia maneno haya, nitakuongoza kwenye maombi ya maneno haya, maombi haya, alafu tuingia kwenye vita.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema, ee Mungu Baba,
Ee Mungu Baba,
Ewe Mungu Baba, kwa
kwa jina la Yesu Kristo
kwa jina la Yesu Kristo,
jina la Yesu Kristo,
ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba yangu, wewe ni mfalme, wewe ni jemedari, wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mfalme.
ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba yangu, wewe ni mfalme, wewe ni jemedari, wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mfalme.
Ee Mungu Baba, asante kwa neno lako la utangulizi wa semina hii ya siku 8 kwa habari ya ukombozi wa malango ya uchumi na afya yangu katika jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, asante kwa neno lako la utangulizi ya semina hii ya siku 8 kwa habari ya ukombozi na malango ya uchumi ya afya yangu katika jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, ninasogea mbele zako katika damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jambo lolote ambalo nimefanya likatoa kibali kwa shetani na roho geni na miungu na wachawi na waganga kuukamata na kushikilia uchumi wangu.
Ee Mungu Baba, ninasogea mbele zako katika damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jambo lolote ambalo nimefanya likatoa kibali ya shetani, ya roho geni, ya miungu na wachawi na waganga, ingekamata na kushikilia uchumi wangu.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu.
Ee Mungu Baba, kwa damu ya Yesu Kristo ninatubu pia mbele zako kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ukoo, kwa niaba ya mji, kwa niaba ya taifa.
Ee Mungu Baba, kwa damu ya Yesu Kristo ninatubu mbele zako kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ukoo, kwa niaba ya nchi, kwa niaba ya taifa.
Inawezekana kabisa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye mji, kwenye taifa, kuna mambo ambayo yametendeka yakatoa kibali kwa shetani na miungu na wachawi na waganga
Inawezekana kabisa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye mji, kwenye taifa, kuna mambo ambayo yametendeka yakatoa kibali cha shetani ya miungu na waganga
Mungu Baba, ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako.
Ee Mungu Baba, ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha.
Tazama, Shetani alimwambia Yesu ya kwamba alikabidhiwa vitu vyote na Adamu pale kwenye bustani ya Edeni.
Tazama, Shetani alimwambia Yesu ya kwamba alikabidhiwa vitu vyote na Adamu pale kwenye bustani ya Edeni.
Inawezekana mimi mwenyewe au wazazi wangu au ndugu zangu kwenye familia na kwenye ukoo wameukabidhi uchumi wangu kwa shetani, wameukabidhi uchumi wangu kwenye miungu, wameukabidhi uchumi wangu kwa wachawi, kwa waganga, kwenye majini, kwenye mapepo.
Inawezekana mimi mwenyewe au wazazi wangu au ndugu zangu kwenye familia na kwenye ukoo waliukabidhi uchumi wangu kwa shetani, wameukabidhi uchumi wangu kwenye miungu, wameukabidhi uchumi wangu kwa wachawi, kwa waganga, kwenye majini, kwenye mapepo.
Leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kufanya vita na mtu yoyote na roho yoyote na ufalme yoyote waliokamata, walioshikilia uchumi wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta, ninafuta uhalali wao wa kuendelea kuushikilia na kuukamata uchumi wangu.
Leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kufanya vita na mtu yoyote na roho yoyote na ufalme wote waliokamata, walioshikilia uchumi wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta, ninafuta uhalali wao wa kuendelea kuishikilia na kuikamata uchumi wangu, huo uhalali wao naufuta, ninaufuta, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huo uhalali wao ninaufuta, ninaufuta, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, enyi mizimu ya familia, enyi mizimu ya ukoo, enyi mizimu ya mji, enyi mizimu ya eneo, enyi mizimu ya taifa, enyi wachawi, enyi waganga, enyi wanadamu, enyi marafiki, ewe ndugu mliokamata, mlioshikilia uchumi wangu na viwango vyangu vya uchumi na malango yangu ya uchumi, sasa ninawaamuru kwa jina la Yesu, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu.
Ewe shetani, enyi mizimu ya familia, enyi mizimu ya ukoo, enyi mizimu ya nchi, enyi mizimu ya eneo, enyi mizimu ya taifa, enyi wachawi, enyi waganga, enyi wanadamu, enyi marafiki, ewe ndugu mliokamata, mlioshikilia uchumi wangu ya uchumi na malango yangu ya uchumi, sasa na waamuru kwa jina la Yesu, achia uchumi, achia uchumi,
Kila mkono, kila mkono uliokamata uchumi wangu, ninapiga hiyo mikono yao kwa jina la Yesu, ninapiga hiyo mikono yao
kila mkono uliokamata uchumi wangu kwa jina la Yesu, ninapiga
Hiyo mikono yako kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, ninapiga hiyo mikono ya wachawi, ya waganga, ninaipiga kwa jina la Yesu.
ninapiga hiyo mikono ya wachawi, ya waganga, naipiga kwa jina la Yesu.
Hiyo mikono ya mizimu ninaipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mikono ya mizimu naipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto kwenye hiyo mikono iliyokamata uchumi wangu, na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto mikono yaliyokamata uchumi wangu, na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, anza kushambulia kila mtu aliyekamata, kila roho iliyokamata uchumi wako, anza kufanya vita, anza kufanya vita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mahali walipokamata uchumi wangu, natuma moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Omba, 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 pambana, pambana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kila mahali walipokamata uchumi wangu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninateketeza kwa moto damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Naachilia damu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kila mkono uliokamata, ulioshikilia uchumi wako, naachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, ninapiga, napiga mikono, mikono ya wachawi, ya waganga, ya mizimu, ninaipiga, tunapiga, tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mikono iliyoshikilia uchumi wangu jioni ya leo ninaachilia damu ya Yesu kila mahali, iwe ni kwenye mpango, iwe ni miti, kila mahali walipotoa sadaka ya kushikilia uchumi wangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaachilia moto, ninaachilia damu ya Yesu ikapite ikatetea uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti kila mahali walipokamata uchumi wangu kwa jina la Yesu
Achia, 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 achia uchumi wako, achia, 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 achia uchumi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Yes, endelea, endelea.
Kristo Nazareti aliye hai, ninaachilia moto, iwe ni ndugu, iwe ni marafiki, iwe ni adui yeyote aliyeshikilia uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, hiyo roho ninaipiga, ninaiteketeza kwa Yesu Kristo, ninaiteketeza jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu.
Kamata, kamata aliyekamata uchumi wako. Endelea katika ulimwengu wa roho. Piga, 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 piga. Endelea kupiga walioshikilia uchumi wako. Kata hiyo mikono ya Herode, hiyo mikono ya Misri. Tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kukomboa uchumi wako waliokamata.
Yes, yes, moto, moto, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia uchumi wake, achia, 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 fire, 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 kwa jina la Yesu. Moto, moto, achia uchumi wake, navunja mikono yako, nakata, nakata mikono, hiyo mikono uliyoshikilia uchumi, moto, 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 fire, nawalipua, nawalipua, nawalipua. Enye mizimu, enye mizimu, achia, Achilia moto, moto kwenye mikono, kwenye mikono, hiyo mikono, moto na waka, moto na waka, moto na waka, achia, achia, achia uchumi wake, achia, fire, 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 moto, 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 achia, achia, achia uchumi wake, achia, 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 moto, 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 achia uchumi wake, fire, moto, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia uchumi wake, achia, moto, moto na kuteketeza, fire, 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 moto, moto, achia, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia moto, moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kamata moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, fire, fire, moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto, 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 teketea, teketea, fire, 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 hiyo mikono, hiyo mikono iliyokamata uchumi.
Yes. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Nawasha moto kwenye hii mikono. Naweka moto. Naweka moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. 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 Yes. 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 Achia. Achia uchumi wake. Yes. Achia. Yes. Yes. Achia uchumi wake. Naachilia moto. Yes. Achia uchumi wake. Achia. Yes. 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 Achia. Yes. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Yes. Moto. Holy Ghost fire. Moto. Yes. Achia. Achia. Yeah. Achia. Yes. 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 Jesus.
Wakati kaeni tu kwenye mikutano, wasikimbia hao.
Yes. Yes.
Moto, moto, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyokamata uchumi wake, na ufungua, na ufungua, moto, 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 na ufungua uchumi wake kwenye hiyo mikono, huo mkono, huo mkono, unaachia, unaachia, achia, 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 kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, fire, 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 achia, achia uchumi wake, moto, moto, na kuunguza, uliyokamata, uliyokamata uchumi wake, moto, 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 na kupiga, na kupiga, na wapiga, na wapiga, fire, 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 achia, achia, achia uchumi wake kwenye mikono yako, achia huo uchumi, huo uchumi uliokamata na ufungua, na ufungua kwenye mikono kwa damu ya Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Holy Ghost. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. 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 Afya yako irudi. Afya yako irudi. Afya yako irudi. Afya yako irudi sasa. Afya yako irudi.
Huo uchumi uliokamata kwenye mikono na ufungua, na ufungua damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kwenye uchumi wako na ufungua uchumi wako kwenye mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka, funguka kwa damu ya Yesu, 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 achia uchumi wake, achia, achia uchumi wake, achia moto, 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 wewe uliyekamata, uliyekamata uchumi wake, na kuamuru, fire, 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 achia, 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 achia uchumi wake, achia uchumi wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia uchumi wake, achia uchumi wake, moto, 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 na ufungua, na ufungua uchumi wake kwenye hiyo mikono, hiyo mikono ya mizimu, ewe mzimu, ewe mzimu uko, achia, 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 achia uchumi wa baba, achia, achia, moto, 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 fire, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua, fungua uchumi wake kwenye mikono, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 endelea kuomba, omba, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo uchumi, hiyo uchumi achiliwe, uachiliwe, achia, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia uchumi wake, achia moto, moto, fire, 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 achia, achia, achia uchumi wake, achia, achia, achia moto, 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 ewe mzimu, ewe mzimu uliyekamata uchumi kwenye mikono, kwenye mikono, moto, moto kwenye mikono, na ufungua uchumi wake kwenye mikono, kwenye mikono, achia, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na ufungua uchumi wake kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, huo mkono, huo mkono, huo mkono, huo mkono wa adui uliokamata uchumi wako, uchumi wako, na ufungua, na ufungua, na ufungua kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, kwenye huo mkono wa adui, kwa jina la Yesu, achia, achia, moto, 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 fire, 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 achia uchumi wake, achia, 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 moto, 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 achia, achia uchumi wake uliokamata kwenye mikono yake, huo
Achia afya yako. Yes. Yes. Toa viatu. Toa viatu. Chomoa viatu. Toa hizo viatu ndani. Toa viatu. Toa hiyo. Yes. Yes. Jesus. Yes. Hiyo nguvu. Yes. Tembea, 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 tembea kwa nguvu. Mifupa nyooka, mifupa nyooka hiyo, mifupa nyooka hiyo, mifupa nyooka hiyo, nyooka, nyooka hiyo, nyooka hiyo mifupa, nyooka, nyooka ndio. Yes. Yes. Hiyo mifupa, nyooka, nyooka, nyooka hiyo mifupa. Nasema nyooka, nasema nyooka hiyo mifupa, nyooka. Yes. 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 Pokea nguvu. Yes. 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 Yes.
Moto, moto, fire, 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 achia, achia uchumi, achia uchumi wake, huo uchumi mliofunga, mliofunga huko makaburini, tunautoa, tunavunja makaburi, hayo makaburi yaliyokuzuia, yaliyokamata uchumi, yanaachia, yanaachia, hiyo kaburi linaachia, linaachia uchumi, linaachia uchumi, fire, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaufungua, tunaufungua uchumi wake, tunaukomboa.
Endelea kumkomoa Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Yes. Nasema pokea, pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inakomboa, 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 inaukomboa uchumi wake huo, unakombolewa, unakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukomboa, na ukomboa, na utoa, na utoa kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono iliyokamata uchumi, hiyo mikono, hiyo mikono naifuta, naifuta, funguka na utoe uchumi wako kwenye mikono ya maadui kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,
Holy Ghost.
kwa damu ya Yesu.
Oh.
Yes.
Jesus.
Yes. Yes.
Weka mkono wako.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Kuanzia leo.
Damu ya Yesu.
Yes.
Mwili wako naufungua, naufungua.
Jesus. Funguka.
Achia, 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 achia uchumi wake, achia.
Funguka mkono. Yes. Kila roho ya kuzimu, achia uchumi wako.
Fire, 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 fire. Achia, achia uchumi wake kwenye hiyo mikono yako.
Achia. Roho ya hasira.
Naufungua, naufungua uchumi wake, naufungua, naufungua.
Roho ya hasira. Toka. Toka. Roho ya hasira uko ndani.
Fire, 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 fire.
Roho ya hasira.
Ewe mzimu, ewe mzimu uliyekamata uchumi na kupiga, na kupiga ewe mzimu, ewe mzimu uliyekamata uchumi na kupiga.
Yes.
Fire, fire, fire. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inapita kwenye uchumi wake, kwenye uchumi wake unafunguliwa, unaachiliwa, unaachiliwa.
Yes. Yes.
Achia, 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 achia uchumi wake, achia uchumi wake. Fire, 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 fire. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na ufungua, na ufungua, na ufungua uchumi wake, na ukomboa, na ukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shika hivyo, shika hivyo. Weka mkono. Weka mkono wako.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa damu ya Yesu.
Basi.
Nyosha mikono.
Nyosha mikono yako juu kwa imani. Nyosha mikono yako juu kwa imani. Sogea, sogea mbele kidogo. Ninajua ya kwamba muda umekimbia, mada yetu iweze kuendelea. Nyosha mikono yako juu. Ninasikia ujumbe huu kidogo, dakika 5, sema dakika 5.
Dakika 5.
Nasikia kwamba Bwana ananiambia watu waabudu dakika ngapi?
3.
5. Karibu mtumishi pale. Nasikia hivyo, sijui kwa nini. Mtumishi wangu tupatie. Nasikia hivyo. Dakika 5 kuabudu. Yaani ukimaliza hapo unaondoka unakimbia. Haleluya. Lakini kesho wangapi watawahi? Wahi, somo ndio tumeanza hivi ili tutoke mapema kabla jua halijazama.
Kesho tunataka kuwahi mapema. Tuna kazi ya kujifunza kwa muda ili tupate muda mrefu sana wa maombi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utatoka mapema ukiwahi. Hakikisha unawahi mapema. Haleluya. Kuanzia saa 8 sogea kwenye viwanja hivi vya kanisa ili tupate muda mrefu wa kujifunza, muda mfupi wa kujifunza na muda mrefu wa kuingia kwenye maombi.
Yes.
Nyosha mikono yako unapoenda kuabudu.
Nyosha mikono juu.
Huko kwenye kuabudu ndio unapokea majibu ya kuagwe. Achilia moyo wako.
Jesus. Asante,
Yes.
asante,
Asante Jehova.
asante Yesu wangu.
Yes.
Sema asante, asante kuona, asante umenijibu, asante Yesu. Oh, asante, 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 asante Yesu wangu. Asante,
Yesu asante.
asante,
Tunasema asante.
asante.
Asante. Umenijibu maombi. Umenifungua. Yesu wangu. Sema asante. Umenijibu maombi. Umenifungua. Yesu wangu. Sema asante. Asante. Nimekuona. Yesu wangu. Nifinyange moyo,
Ndio.
nifinyange moyo,
Kweli Baba,
nifinyange moyo, Yesu wangu.
finyange mioyo yetu,
Nifinyange moyo,
finyange mioyo,
nifinyange moyo,
tunakuhitaji Jehova, mioyo yetu inakuhitaji wewe.
nifinyange moyo, Yesu wangu. Nifinyange moyo, nifinyange moyo, nifinyange moyo, nifinyange moyo, Yesu wangu. Nifinyange moyo, nifinyange, nifinyange, finyange moyo wangu, Yesu wangu. Sema tena mimi nifinyange, leo tena Bwana nifinyange, tengeneze, sema tena nifinyange, nifinyange, unipe moyo mpya, Yesu wangu. Sema tena leo nifinyange, Bwana nifinyange, Yesu nifinyange, Yesu wangu. Oh, nifinyange moyo, nifinyange moyo, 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 sema tena nifinyange Bwana, Baba, Baba, nifinyange, nifinyange, nifinyange.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Piga tena makofi yako kwa Jehova. Nasema piga makofi yako kwa sababu mbingu zako zimeachia. Kwa sababu yako matendo makuu yanatendeka kwenye maisha yako. Yako mambo yanaenda kutendeka. Piga vigelegele kwenye maisha yako. Ninaona nguvu inaenda kukutoa. Watu wanakwenda kusogea hatua saba mbele. Nasema hatua saba mbele yako, hatua saba ya uchumi mbele yako. Natamka hatua saba ya uchumi mbele yako. Natamka tena hatua saba. Pokea hatua saba mbele. Pokea hatua saba mbele ya uchumi wako mbele. Pokea hatua saba. Pokea hatua saba. Pigia Yesu vigelegele. Yaani mimi nina raha sana kama vile tayari mnao bomu. Ninaona vitu makubwa. Hebu lingalinga kidogo, sema tayari. Hebu tembea kwa maringo tayari. Sema Baba tayari, ninashukuru maana matendo makuu yanatokea. Tembea kwa imani ya kwamba yako mambo yanatokea, ya kwamba yako mambo yanatokea. Oh, ninaona watu afya njema, ninaona watu biashara zao, ninaona watu fedha zao zinakuja. Ninaona mambo makubwa. Pigia Yesu vigelegele. Nyosha mkono nikuage, maana upako huwa hauishi.
Yes.
Naomba kesho uwahi. Ukiwahi kesho tunakutoa mapema.
Na kukaribisha wengine.
Ukichelewa tunakutoa.